Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, tukiwa katika masomo ya kutufafanulia ibada ya haji, tumeeleza katika darasa mbili kuhusiana na masharti ya haji, na miongoni mwa masharti yake ni al-istitaa, uwezo. Na uwezo ukawa umegawanyika katika sampuli mbili. Kuna uwezo ambao kama ni mubashara, ambayo ni moja kwa moja mimi naweza kufanya mwenyewe, na masharti yake ni manane. Na sasa tunaingia katika sharti ambalo ni istitaa aniaba, yani istitaa, uwezo huu mimi mwenyewe nimeshindwa, lakini nina uwezo wa kumwakilisha mtu akanifanyia ibada ya haji. Kumbuka pale mwisho tukizungumza daraja ya istitaa ni mtu anapoingia katika fungu linalojulikana al-ma'dhub. Ma'dhub ni kuwa hana uwezo wa kukaa muda mrefu, hawezi kufanya ibada zile arkan zote kwa mpangilio kwa kuwa ni mgonjwa. Huyu atafanyiwa niaba, na niaba anaweza kumwekea mtu akafanya niaba. Na vile wanavyozungumza wanazuoni wanasema al-ma'dhub wa huwa alladhi la yastati'u ar-rukuba illa bimashaqqa. Al-ma'dhub au asokuwa na uwezo ana uwezo wa fedha nana, lakini hana uwezo pengine wa kiafya wa hakadha, ni yule ambaye kwamba la yastati'u rukuba, hawezi kupanda kipando illa bimashaka, isipokuwa atapata matatizo au mashaka makubwa, lizamanatin au maradhin, au kwa sababu ya muda au kwa sababu ni mgonjwa. La yurja buruhu, ugonjwa wenyewe pia haujulikani unapoa lini. Hili lina tatizo. Wa fil mayyit alladhi wajaba alayhi alhajj, almadhub pia inaingia kwa yule ambaye ni maiti aliyefariki na alikuwa analazimika kufanya ibada ya haji, yani alikuwa na uwezo wa kufanya ibada ya haji lakini hakuweza kufanya kwa sababu moja au nyingine, akafariki akiwa na deni ya ibada ya haji. Hawa katika fiqhi wanaitwa almadhub. Almadhub la yuhajju an ma'dhubin illa biidhnihi, yule ambaye kwamba ni mgonjwa tofauti na yule alofariki. Yule ambaye kwamba ni mgonjwa hawezi kupanda isipokuwa kwa mashaka na mambo katika nguzo itakuwa ni matatizo kwake, basi huyu anaweza kuhijiwa, lakini kuhijiwa itakuwa ni kwa idhni yake, ni kwa ruhusa yake, yani atakwe ruhusa na afanyiwe hija. Illa biidhni, fayajibu alayhi an yastaniba man yahujja anhu biujratin au mutabarri'an, yeye ni lazima amwakilishe mtu amfanyie hija, ima kwa kumlipa au pengine yule ambaye kwamba atakwenda atakuwa amejitolelea. Adlan qad hajja an nafsihi, iwe tena yeye yule atakayekwenda kumuhijia tayari ashajihijia mwenyewe ile ya nafsi yake ya faradhi ashaihiji. Wal ihjaj anil ma'dhub, na kumhijia yule ambaye kwamba hana uwezo ni nadir, ni nadra sana, yapatikana kwa uchache sana. Fayambaghi atanbihu alayhi, ni vizuri kutanabahisha kuwa wewe unahijiwa kwa kuwa hauna uwezo hivi sasa au ugonjwa, lakini atakaposimama wima akawa na uwezo, ile hija yake itakuwa ni sunna, itabidi aende akahiji mwenyewe. Na hata hivyo anaweza kuhijiwa hija ya sunna, hata kama yeye ana uwezo anaweza kuhijiwa hija ya sunna, tofauti na yule aliyefariki. Aliyefariki huyu akawa ana uwezo wa kufanya hija, yusannu lilwarith lam yajib alayhi alhajj, yule alofariki na hakuwa na uwezo wa kufanya hija, yusannu lilwarithi alhajj anhu, ni sunna kwa yule mrithi wake kumfanyia hija. Wa yusannu lilajnabi, na vile vile ni sunna kwa yule ambaye kwamba hata si katika familia yake kumfanyia vile vile hija, walau bighairi idhni alwarith, hata kama hatochukua ruhusa kutoka kwa yule mrithi wake.
Sawaan wajaba alhajj ala almayit au lam yajib, sawa sawa yule mwenye alifariki ilikuwa yampasa kufanya haji ama ilikuwa haimpasi kufanya haji, tofauti na saumu. Saumu aliyefariki na anao deni ya Ramadhani au deni ya saumu ya nadhiri, anafungiwa na alwarith, wale wa karibu wake wanaomrithi, au atafungiwa na mtu mwingine kando, lakini yule mtu mwingine kando hatoweza kufunga isipokuwa achukue idhini kwa nani? Kwa yule mrithi wa yule aliyefariki. Tofauti na haji, haji anaweza kumfanyia hija bila kumuuliza mtu yoyote. Amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yudkhilu Allahu subhanahu wa ta'ala bilhajjati alwahida thalatha aljanna, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humuingiza peponi kwa hija mtu mmoja, kwa hija moja, thalathat aljanna, akawaingiza watu watatu peponi. Kwanza almusi biha, yule alotoa wasia au alosisitiza jamaa mfanyieni hija. Walmunafidh laha, na yule alotekeza ile ibada ya haji. Waman hajja biha an akhihi, na yule ambaye kwamba aliyemuhijia mwenzake. Hawa watu watatu wanaingizwa peponi. Yule alokuwa ni mgonjwa, mfano amesema jamani, mimi nikifariki naomba nitolewe nifanyiwe hija, na ikasikizwa ile wasia, alosikia ile wasia, wanafadha biha au nafadha laha, akatekeleza ile wasia, na yule atakayetoka kwenda kutekeleza na kufanya ile ibada, watu watatu wanaingizwa peponi kwa sababu ya ibada moja ya haji. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu al-Baihaqi. Hivyo hivyo ikiwa ni haji for example, ama mfano ni baba au mama, kama alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, man hajja an abihi au ummihi faqad qada anhu hijjatahu wa kana lahu fadlu ashri hujaj. Yoyote yule atakayehiji kumhijia mamake au babake, faqad qada anhu hajjatahu, atakuwa tayari ashamkidhia hija yake, ashamlipia hija yake, ni mama au ni baba. Wa kana lahu fadlu ashri hujaj, na atakuwa na fadla ya haji 10. Hadithi hii vile vile imepokewa na Darul Qutni. Waqala sallallahu alaihi wasallam, man hajja an walidayhi, yule atakayemhijia mamake na mamake, au qadha anhuma maghraman, au akawalipia deni hao wazazi wawili, ba'athahu Allahu subhanahu wa ta'ala yawm alqiyama ma'a al-abrar, Mwenyezi Mungu atamfufua kesho siku ya Kiyama pamoja na wema wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewasifu katika Qur'ani, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuhu, mpaka mwisho wa ayat, daraja miongoni mwa daraja kubwa. Aliyefariki marehemu ambaye alikuwa anapaswa kufanya hija, imekuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari na Muslim. Na hija ya wajibu hapa kuna sampuli mbili, ima hija al-Islam au hija alotia nadhiri mmoja wao. Kwa hivyo mtu akifariki kabla kutekeleza ibada yake ya haji inakuwa ni deni. Alikuja mwanamke ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna ummi nadharat, mamangu mzazi alitia nadhiri antahuj, alitia nadhiri anataka kufanya hija, akafariki. Famatat qabla an tahuj, akafariki kabla hajafanya hija. Je, ninaruhusiwa katika sheria kumkidhia ama kumlipia ibada ya haji? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, huji anha, mlipie haji yake. Afaraaiti, waonaje? Lau kana ala ummuki, lau ingelikuwa vipi kwa mamako, ala ummiki, kwa mamako, dainun, alikuwa na deni mfano, akunti qadhiyatahu, je, ungelikuwa ni mwenye kuikidhi ile haja yake au kumlipia ile deni yake? Qalat naam, akasema naam. Qala fallahu ahaqu bilwafa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alikuwa na haki zaidi kufanyiwa hivyo. Kwa hivyo unaweza kumfanyia haji yule aliofariki, na inampasa yule mrithi wake alopewa wasia, inatoka kwake na kwenda na kwenda mpaka kwa yule kiongozi wa sheria kama wanazuoni wanavyoeleza. Na mpaka hapa itakuwa tumetosheka suala linalofungamana na al-istitaa. Tumeeleza kwa mapana istitaa Ya kumpa niaba mtu na istitaa ya wewe mwenyewe, uwezekano wako wewe kufanya hija mwenyewe. Masharti yake tumeeleza ni 8. Na mtu kama atataka kumpa mtu wasia ya kuenda kufanya haji, hapa kitu muhimu sana ni kuwa yule ambaye ni mgonjwa hawezi kufanyiwa haji mpaka atakwe ruhusa mwenyewe. Akitoa ruhusa atakwenda yoyote aliopewa ruhusa, sawa ni katika familia yake au mwingine yoyote yule. Lakini akiwa atapona mfano atawajibika kufanya hija yake, tofauti na aliyefariki. Aliyefariki na pengine hakuwajibika kufanya haji, yeye ni sunna kufanyiwa haji sawa na watu wake wa karibu, sawa na watu wake ambao kwamba si wa karibu, bila hata ya kutaka ruhusa kwa watu wake wa karibu. Ama yule aliofariki na alikuwa ana deni, ni lazima kwa wale mawarithi wake kumfanyia hija yake kama tulivyoeleza pale mwanzo. Kwa hivyo mali yake iliyobakia katika wiratha itatolewa na mwisho atahijiwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.